Mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa Bitaraguru. Kwa majina naitwa Bwana Paul Kasela, ni awamu ya pili kwenye mtaa. Nitazungumzia machache sana ambayo yametoka serikali kuu na ambayo nimefanya mimi utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuibua miradi ya chini kabisa kuipeleka juu. Tunamshukuru mama kwa sababu Bitaraguru hii tulikuwa hatuna maji. Kwa sasa hivi tuna mtandao wa maji ambao umepita, tunayo hapa Bitaraguru, japokuwa yale maji yanakuja wakati mwingine kwa kusuasua. Hivyo hilo tunampongeza Mheshimiwa Rais pamoja na mbunge wetu Bwana Maboto. Vile vile hapa tuna kazi ya maendeleo. Tuna ujenzi wa sekondari. Sekondari ile tunaijenga kwa mitaa mitatu. Mtaa wa Bitaraguru hapa nilipo, kuna mtaa wa Nyihanga na mtaa wa Kalisumba. Hivyo mimi kama mwenyekiti wa mtaa nililiona mapema sana kwamba hapa tunaishi mbali sana na sekondari ya kata ya Kabasa. Watoto wanawalazimu kuamka hapa saa 10 kwenda shuleni, wanafika wamechoka. Kwa hiyo niliwaita wananchi, nikafanya mkutano, nikawashauri ni vizuri tuanzishe ujenzi wa awali wa kujenga msingi. Tumeshaanzisha msingi, tuna boma la vyumba viwili pamoja na chumba cha ofisi. Msingi tulishamaliza. Vile vile tulipata msaada kutoka kwa mbunge Bwana Maboto, naye alitupa kampani ya tofali 1000 ziko site. Kuhusiana na taa, kwa kweli hii ni shamra shamra. Hata tukiwa kwenye vikao na wakaribisha watu wengi sana waje tuiendelee kuijenga Bitaraguru ya mataa. Bitaraguru tuko vizuri, tunamshukuru sana mbunge wetu pamoja na mheshimiwa diwani Bwana Selemani Mkonyoli. Kwa kweli wametuletea taa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo usiku. Vile vile wametuwekea na kivuko cha taa kwa wale wavuka miguu. Kwa hiyo taa hizi kwa kweli wananchi wameshukuru sana. Na mimi nikiwa kiongozi vile vile vimenipa hadhi ya kwamba ni kiongozi bora ambaye ninapeleka taarifa zao na zinafika sehemu husika. Na kweli taa kwa kweli wananchi wamezipokea kwa mikono miwili, na tunashukuru sana juhudi za mama pamoja na mbunge wetu pamoja na diwani. Kabla ya kupatikana kivuko cha taa kulikuwa na changamoto nyingi kubwa sana, hasa watu kupoteza maisha. Hii senta ina watu wengi sana na kuna mkusanyiko wa watu wengi jioni wanavuka kwenda ng'ambo ya pili na kwenda ng'ambo nyingine. Kwa hiyo hiyo imesababisha watu wengi sana wamegongwa, wamepoteza maisha. Sasa kwenye kikao cha kamati ya maendeleo ODC nilikuwa nalipigia kelele sana hili jambo. Hii imekuja kutusaidia changamoto kubwa sana ambayo ni kidogo toka ziwekwe sasa hivi hatujawahi kupata upotevu wa maisha mtu wala kugongwa. Kwa hiyo hili ndio maana nimesema kwamba wananchi wamepata shukrani kubwa sana kutokana na hizi taa.
Kwa jina naitwa Doto Abeli Malago, mkazi wa Bitaraguru. Pia naishi hapa hapa. Sisi wananchi kwanza tunatoa shukrani kwa sababu ilikuwa kweli ni changamoto. Watu walikuwa wanapoteza maisha kwa ajili ya kivuko, lakini tunashukuru kwa changamoto serikali iliyopo ya mama, tunashukuru kwa kitu ambacho imekifanya, imetuwashia taa. Sasa hivi kidogo ajali zimepungua. Swala la ulinzi na usalama, sisi tunayo kamati yetu ya ulinzi na usalama ambayo ni ya kienyeji. Ni ya kienyeji, tunajichanga tu sisi wenyewe kwa ajili ya ulinzi. Hatuna walinzi wale kwamba wa kampuni, hatuna. Tunao walinzi tu wetu wa kujichanga sisi kama sisi tunawalipa. Manufaa kwa sababu mji unaendelea kukua. Unajua mji unapofika sasa hivi huu ni mji tayari. Tunapowashiwa mataa na maana kwamba kuna changamoto mbalimbali. Kwa hizo changamoto zinahitaji tubuni tena mbinu mpya kwa ajili ya ulinzi na usalama. Ambacho serikali tunataka ifanyie kazi. Sasa hivi tayari imeshatupa nguzo. Tunashukuru. Imetoa nguzo nyingi sana, lakini ufanya kazi wao bado kweli unaenda pole pole sana. Tumeshawekewa nguzo, watu wameshafunga waya lingi, lakini sasa tujawashiwa umeme.
Tunachoomba tu serikali yetu itujali kama ambavyo imeendelea kutujali, kutuletea nguzo, itujali na kutuaisha umeme.